Mtazamaji wa Global TV kutoka KMC, Cosma Constantino CEO presenter wa michezo, niko sambamba na nyota wa Young Africans Shekhani. Tuzungumze naye yale ya kimichezo msimu huu, malengo yake ni yapi? Kwema?
Kwema, safi kabisa.
Mambo yanakwenda? Habari za siku nyingi.
Nzuri sana. Sijui wewe.
Salama, maisha ya soka yanasemaje?
Maisha masoka ni mazuri. Mazuri.
Tuambie, tuanze na neno lako ni lipi kuhusiana na NBC Soka Tanzania Bara?
Sasa sijaelewa.
Neno lako ni lipi kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara?
Ligi ni nzuri, ligi ni nzuri, kila timu inapambana.
Malengo yako binafsi katika msimu huu ni yapi?
Malengo yangu kupata nafasi na nionyeshe ndio kwa nacho na kuisaidia timu yangu, ndio hivyo.
Umekuwa ukipata nafasi na unaitumia vizuri sana. Kwanza hongera. Ni nini haswa huwa unafanya kipindi ambacho unakosa namba mwalimu akupangi?
Ni kuwa tayari kwa muda wote, kama mimi mwenyewe nipo tayari kwa muda wote, ndio maana hata nikipata nafasi nacheza vizuri kama mchezaji na kuipambania timu yangu iwe katika level nzuri.
Eneo gani la ndani ya uwanja unalifanyia sana kazi?
Niko nje mwenyewe nafanya mazoezi mimi mwenyewe binafsi na nilikuwa nimepungukiwa na tuambiwa, na ujue kuna watu wengine wanakuwa wanakuambia tuongeza kitu fulani, na napokuwa mwenyewe mazoezini hata ya ziada mwenyewe naongeza kile kitu nilikuwa si yani kimepungukiwa.
Ni msimu wa pili wa tatu ndani ya wa pili kutokea pale ligi ya Zanzibar.
Msimu wangu wa pili huu.
Pengine unatazama vipi ligi ya huku bara tofauti na kule kwenu?
Ligi ya huku ipo tafu, tafu sana tofauti na Zanzibar.
Ndio. Pengine role model wako ni nani mpaka sasa? Pindi unapocheza mpira unamtazama sana, hiki ni kioo changu kwenye soka.
Role model walikuwa wengi, sema kama kwa Yanga walikuwa wengi.
Kama nani?
Aziz Ki ndio kwa mchezaji wangu nilikuwa kumwangalia sana.
Nini ulikuwa unatazama zaidi kwa Aziz Ki?
Anavocheza na mimi afu nikiangalia na mimi position ndio hiyo hiyo, namwangalia sana jinsi anavyocheza, anavyotoa pasi, anavyofunga, anavyopiga.
Naona umeadapt sasa kwenye kupiga.
Kupiga hata nipotokea napiga, napiga.
Ukipata nafasi lazima utani.
Lazima kwenye mechi lazima unapocheza hata dakika chache tu kipaji chako uliokuwa unacho lazima unakionyesha. Sasa kama mimi kipaji changu ndo kwa kupiga lazima nikionyeshe.
Pengine natamani kumfahamu, naona ukiwa mara nyingi upo na BACCA. BACCA ni mtu wa namna gani kwako?
BACCA ni mlezi wangu tangu mimi nakuja Yanga, napoa BACCA ndo ananisimamia. Kwa hiyo ndo hivyo, kama naona kama mlezi kwangu, kama baba yangu, kwa sababu yeye mkubwa kwangu.
Ni mkali eh?
Sio mkali. Wanavyomuona watu kawaida tu, lakini mbona sio mkali.
Nini zaidi huwa anakusihi BACCA?
Katika kwenye ananisihi kwenye mambo mazuri kama kazi yangu, mpira, na ananiambia umekuja hapa kimpira, na timu uliokuja ni timu kubwa, lazima upambanie, cheza, usiangalie mambo mengine. Mambo mengine ya kupita, pambania kitu chako uliokuwa umekujia kukifuata ndio hicho hicho. Nashukuru Mungu na ananipa moyo hata ninapocheza ananiambia tulia tucheze, kipaji unacho.
Kweli unacho. Na pengine upande kama wachezaji mnazungumza nini hasa mnavyotazama? Ligi ni ngumu kweli na umekiri, bila shaka kila mchezaji anafahamu hilo. Saizi mna wakati mzuri ila sio mzuri sana, mmeangusha alama hapa kati, sare michezo mitatu mfululizo. Huwa mnazungumza nini mkitazama hii?
Ni wakati mgumu tu tumepitia, lakini kama wachezaji tunapeana moyo, na kama sio kila wachezaji sote tunaumia na matokeo tunopata, lakini tunapeana moyo, na kwa sasa hivi tumepata break hii na sasa ndio tunaanza. Kwa hiyo tunapoanza lazima tuanze vizuri na tutapambania timu iwe nafasi nzuri, tuendelee tulivyokuwa mwanzo, na sasa hivi tunazidi kwa tuboreshe tena vitu.
Malengo yako binafsi ni yapi sasa, mashabiki pia wategemee nini?
Malengo yangu mimi kuja kuisaidia timu, umeona, na kupata nafasi na mimi mwenyewe kujionyesha kama naweza, na sio kucheza hapa tu Tanzania, hata nje ya Tanzania kupata nafasi ya kucheza nitacheza.
Shukrani sana Sheikh.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.